Kazi na haya, mashindano ya awamu ya tano ya Jonathan Ngenga yalifanyika katika Shule ya Upili ya Wavulana ya Migwani, kaunti ya Kitui. Timu zilizoshiriki zikiwania zawadi ya shilingi 300,000 pamoja na zawadi zingine. Ngenga akisema kuwa lengo lake ni kutambua na kukuza vipaji nchini, kwani vitawasaidia hasa ikizingatiwa ajira imekuwa nadra sana wakati huu. Ngenga pia amewataka vijana kujiandikisha kama wapiga kura ili kuhusika katika Uchaguzi Mkuu ujao wa mwaka 2027.
Our real intention is to nurture talents and curb drug abuse and encourage people to associate with each other and grow their minds beyond the unemployment status they are and associate with more people to get to know that it is very easy for one to at least venture into other different fields. I'm not saying football is everything, but through football you can associate with people and it encourages you to be resilient. Our youth can get the high level of resilience through joining as a team and working together. And another, the final thing is that I would encourage our youths to register as voters, and also if they don't have their IDs, they can go to registration office in Migwani and take their ID so that they can change the government from a national level through constituency level and also the ward levels. I have already bought two buses for that particular purpose, and it will be used around Mwingi West to ferry those guys who don't have IDs, those guys who don't have a voter's card to go and register as a voter and take their IDs. Thank you.